Ndio.
Lakini ilikuwa ni changamoto kwa sababu alikuwa bado ana mkataba na timu yake ambayo alikuwa anachezea. Lakini kwa sasa hivi ni kama mkataba wake umeisha na yuko free.
Wakati watu wanafikiri wananchi wamemaliza usajili wakiwa wanamsubiri ma X-Factor Young Africans, kuna chuma kingine. Umemsikiliza vizuri kwa ufupi Dominic Salamba, lakini tunaye kwa urefu akikufafanulia kwa upana zaidi kuhusu sajili hii nyingine. Lakini ndani ya Young Africans inakumbukwa kuwa sheria yetu nchini Tanzania wachezaji wa kigeni wanatakiwa wawe 12, lakini Young Africans wana zaidi ya wachezaji 12. Ni akina nane wanatakiwa waondoke ili hawa waweze kuingia? Ameweza kulifafanua vizuri kwa kina, utaweza kumsikiliza kwa upana wake akikufafanulia. Sio maneno yangu, lakini ni maneno yako, utamsikiliza then sisi tutaongeza ya kwetu. Bakari Kasim, wakati Young Africans kama hatuwaelewi hivi kwema, lakini mzima.
Ya kwema, Mzima wa afya.
Naam, nikupe tu taarifa njema asubuhi ya leo, wakati tunasubiri hafla kubwa ya Young Africans itakayofanyika, unabidi wawe na internet safi ya 5G ambayo inapatikana hapa hapa Data Sports, ruta za 5G ambazo zinapatikana kwa 250,000 pekee, alafu vifurushi sasa ni wewe unaamua kuanzia 70,000 na kuendelea, ili uweze kuyapata matukio yote haya kwa ukubwa kutupata sisi, lakini kuipata matukio ya Young Africans na mambo mengine lazima uwe na internet safi ya 5G. Kwa hiyo mwambie ndugu yako, amwambie rafiki yake kuwa internet saizi ni ruta za 5G za Yas.
Zayas, na wanasema ni X-Factor Internet.
X-Factor Internet. Sasa tumsikilize kwanza Dominic Salamba kwa upana wake akikufafanulia kila kitu ambacho amekizungumza, alafu tutarejea tena. Huyu hapa Dominic Salamba.
Dominic Salamba kuhusiana na mchezaji huyu mpya ambaye umetuwekea kwenye akaunti ya Instagram, Gelson Dala. Ni nani huyu Dominic Salamba?
Huyu ni mchezaji wa national team ya Angola. Ni mchezaji ambaye anacheza katika maeneo yote ya safu ya ushambuliaji kuanzia namba 7, namba 8, 9, 10, 11, na amekuwa na uwezo wa hali ya juu sana. Na mara kadhaa Yanga walikuwa wamejaribu kumapproach kuweza kumpata, lakini ilikuwa ni changamoto kwa sababu alikuwa bado ana mkataba na timu yake ambayo alikuwa anachezea.
Ndio.
Lakini kwa sasa hivi ni kama mkataba wake umeisha na yuko free, na ndio mazungumzo yalikuwa yanaendelea kuhakikisha kwamba nafasi yake ili kuongeza kwa eneo la Yanga kwa kwamba wachezaji hao watakuwa wanasumbua sana pia mshambuliaji.
Okay. Mchango wake wa mtandao ni wa muda
Mmeni ataka depo la Yanga, huyo ndio ilikuwa ndio target ya Yanga, lakini kipindi hiko bado alikuwa bado yuko na mkataba wake na timu yake, maana huyo anacheza katika timu ya Al Wakrah ya nchini Qatar, ndio ambapo anacheza huko.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi mkataba wake umekwisha, na ndio wameendelea kupushi, na ukiangalia kwa bado wanahisi kwamba wanatakiwa waongeze nguvu kwenye eneo la ushambuliaji la klabu yao.
Okay. Sawa, kwa ambavyo umemtazama Dominic Salamba anaweza kufiti kwa namna gani kwenye mfumo wa kocha mpya wa Young Africans ambaye anahimiza zaidi high intensity kwenye timu yake?
Ukiangalia Mwalimu Manqoba ni mwalimu ambaye anatamani sana timu iwe na press, timu ambayo itakuwa inacheza kwa kasi kubwa katika maeneo ya kiwanja.
Sawa. Sawa.
Ndio maana sasa unakuta anataka apate watu ambao kwanza ni maturity, watu ambao wako tayari, ambao wakifika watakuja kuprove kile ambacho kinaweza kufanya katika timu yake. Kwa hiyo ukiangalia na experience yake na uwezo wake, unakuta kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kuja kwenye kitu kikubwa. Ukiangalia kwa yeye jinsi alivyo, Steve lile, ukiangalia na yule kule, ni watu ambao wana experience kubwa na wako tayari kupambana kwa ajili ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Sawa. Na Dominic Salamba, kulikuwa na taarifa pia hapo, kitazama ongezeko la Gelson Dala, kuna taarifa za Stephane Aziz Ki. Pengine wewe umekuwa ni mtu ambaye ni mfuatiliaji mzuri sana na taarifa zako nyingi ni watu tumekuwa tukiziamini sana. Nini kinaendelea kwenye kikosi cha Young Africans kuhusiana na wageni hao wengine wawili ambao wanakwenda kuongezwa na nini ambacho Yanga wanaenda kukifanya, kwa sababu idadi ya wachezaji ilionekana tayari imeshatimia wachezaji wa kigeni?
Yaani kwa issue ya Aziz Ki ni almost hiyo tayari ishakamilika na leo atakuwa ni sehemu ya kutambulishwa, hakuna shida yoyote.
Sawa.
Unaona tayari imekamilika. Sasa issue ya Dala kwa pia kwa mujibu wa taarifa ambazo tuko nazo ni kama beki Farouk Kamara ana changamoto za kifamilia ambazo zitamfanya aweze kuwepo nje kwa muda na watu hawana muda wa kusubiri, kwa hiyo watamuondoa kama watampata Dara na kuja kwenye kikosi cha Yanga na ndio kuchukua nafasi ya Farouk Kamara, na kwa upande wa Aziz Ki anachukua nafasi ya Okello.
Okay. Okay, na tulikuwa tunakuja hapo kwa Okello, dili lake limefikia kiasi gani, tunasema level gani kwa sasa hivi? Maana zilikuwepo za kwenda Wydad, kwenda FAR Rabat, wapi ambako anaelekea huyu kijana Dominic?
Farabat.
Kwenda kuungana na Pecho, nani kocha Pedro. Dili lake limekuwaje?
Yes, of course.
Imekuwa rahisi kiasi gani Yanga kumwachia nani Allan Okello, Dominic, ukiangalia na
Yaani kuna factor mbili. Factor ya kwanza ni fedha ambayo imewekwa mezani, dau kubwa la dola milioni 1 na point kadhaa.
okay.
Lakini pili ni option walizonazo. Ukiangalia kama hapa Yanga sasa hivi tayari wana mtu kama Aziz Ki ambaye anaweza kucheza namba 10. Yanga tayari wana Albert Kangwanda ambaye anacheza namba 10. Yanga wana Mwaijage anacheza namba 10. Yanga wana Maxi, Yanga wana Mudathir na Yanga wanaweza wakawa na Dala. Sasa unaweza kuona hizo option ambazo uko nazo zote ni watu ambao wanaweza wakakuofa matumizi sahihi namba 10. Kwa hiyo hiyo ndio inawapa jeuri ya kuweza kuamini katika dili ya fedha na kuweza kumwachia.
Sawa, Dominic, tukiachana na hayo yote mpaka sasa hivi so far ulivyokitazama kikosi cha Young Africans, wameshacheza mechi moja kubwa ya kiushindani dhidi ya Simba Sports Club. Nini ambacho umeshakitazama, mtaalamu wa soka?
Naam.
Nini ambacho mpaka sasa hivi kwa mtazamo wako umeshakiona kwenye kikosi cha Young Africans baada ya kutazama mchezo wao wa kiushindani dhidi ya Simba Sports Club?
Yanga wana timu kubwa sana na huo ni ukweli wewe kuzungumza. Hata usajili wao ni heavy, huwezi kucompare timu nyingi kama na Simba. Hapana, Simba bado ni kama wana struggle, ni kama wana changamoto ya kifedha. Angalia signing wanazofanya, signing ambazo ni za uzito mwepesi ambazo haziendani na mahitaji ya klabu kubwa kama ya Simba, lakini wakati mwingine timu zinakuwa zinapitia kwa changamoto. Tunafahamu hata Yanga alipitia katika hizo changamoto. Kwa hiyo Simba wana struggle kuweza kupambana, lakini Yanga wapo katika kipindi ambacho wanaweza kufanya kile ambacho wanakihitaji. Ndio maana wamekuwa na guts za kuweza kuchukua nyota wakubwa ambao mpaka sasa wako nao mpaka sasa hivi.
Sawa. Basi Dominic, naomba nikushukuru sana sana sana.
Asante mdogo wangu.
Uliyemsikiliza ni Dominic Salamba ambaye alifanya mahojiano na mtangazaji wetu Florence Renatus kwa njia ya simu akikufafanulia kuhusu dili hilo la Gelson Dala ambao watu walikuwa wanahisi Young Africans wamemaliza. Stephane Aziz Ki tulikuambia tayari, na Dominic Salamba ameleweka kwamba deal Dala kina Gelson Dala, naye amezungumza kuwa Young Africans wamemalizana na amekufafanulia vizuri kwa kina. Mimi na Bakari Kasim kwenye meza kwa upana zaidi. Gelson Dala ambaye tumeambiwa ni deal done nyingine. Stephane Aziz Ki tushamzungumzia sana. Huyu mwingine ambaye Young Africans wanasemekana imemalizika naye ni X Factor, kilichobaki tu ni Young Africans kumtambulisha.
Ya Jacinto Muondo Gelson Dala ndo majina yake, lakini common alikuwa anajulikana kama Gelson Dala.
Ndio. Ndio.
Unajua wenzetu wametawaliwa na Waportuguese, kwa hiyo ni watu ambao wana majina mengi.
Ndio.
Ukisikia Jacinto Muondo, kwa hiyo ukitamka Kiportuguese I think utakuwa unanielewa.
Au tunaifupisha, tunatafuta ile neno la fupisho, mfano kama depu kilizungumza ni jina refu sana, watu wa Angola wana majina marefu sana, lakini tunatafuta neno moja tu, depu.
Yeah. Miongoni mwa usajili ambao Young Africans walianza kushirikishwa mapema sana basi ni Gelson Dala, lakini watu wengi hawakuwa kwenye vinywa vyao kwa sababu ni dili ambalo lilikuwa linafanyika chini kwa chini.
Ndio.
Since ambavyo aliperform kwenye AFCON ambayo ilifanyika I think na Ivory Coast au Cameroon, alikuwa na tournament bora sana akiwa kama mchezaji.
Ndio.
Kwa wakina Gelson Dala, wakina Mabululu wanachukua bao bora la AFCON, wakina Luvumbo kipindi kile winga upande wa kulia timu wa kushoto, na ule nahodha wao Freddy na Toka Nelo ambaye sasa yupo FAR Rabat. Yaani walikuwa na performance bora sana kama Angola, alafu kulikuwa na Gelson Dala, yeye mwenyewe alijipambanua, alikuwa uti wa mgongo wa Angola kwenye michuano ile. Walicheza robo finali ya kwanza ya michuano ya Afrika. So baada ya pale tuliona Young Africans wakianza kuhusishwa naye, lakini mwisho wa siku zile tetesi zilizimika. Leo hii kwa mujibu wa Fabrizio Romano wa Afrika, Chifu Zobane kama Zoo Mfela akikwambia taarifa yake kwa maana tayari amepata kutoka kwenye sehemu ambayo wanadili na hivyo vitu.
Ndio.
Amesema kwamba Gelson Dala ndio X-factor wananchi. Ya hawezi kumbishia au kumpinga kwa sababu amekuwa akitoa taarifa kama hizi na mwisho wa siku zinaenda kuwa kweli. Kama Young Africans wamempata kweli Gelson Dala, na huyu ndio X-factor wao. Waenda kuongeza vitu vingi sana kwenye timu. Cha kwanza kuna experience, cha pili quality, alafu cha tatu unaenda kuongeza kiongozi uwanjani. Nikigusia experience, ukizungumza CV au career ya Gelson Dala, amecheza kwenye timu kubwa sana barani Ulaya pamoja na Asia. Anaanza makuzi yake ya soka Primeiro de Agosto pale pale Angola. Baada ya hapo 2017 tunazungumzia, anauzwa kwenda Sporting CP ya Ureno. Anaenda timu B, akufanikiwa kupenya timu A. Baada ya pale anatolewa kwa mkopo kwenye timu ya Real Oviedo ambayo ipo madaraja ya chini. Ya, anaenda kule anacheza mpira wake. Baada ya pale anaenda kucheza ligi kuu ya nchini Uturuki. Angalia career yake, anatoka Uturuki anaelekea Qatar katika klabu ya Al Wakrah.
So kama ukiangalia namna ambavyo amezunguka barani Ulaya na Asia, sio kwenye timu ambazo ni za katikati, timu ambazo tunazitema kama ni miongoni mwa timu bora kwenye ligi ambayo wanashiriki. So unamchukua katika umri wa miaka 30 unamleta kwenye ligi yako, mchezaji ambaye hata baadhi ya timu kubwa barani Afrika zilikuwa zinapigana vikumbo kwenye kuhakikisha wanaipata saini yake. So unaona kwamba hiyo ni experience. Ukija kwenye quality sasa, miongoni mwa ubora wa Gelson Dala, ile unique yake, na unajua miongoni mwa dunia wachezaji ambao hawapo sana kumpata mchezaji ambaye ni versatile, kwamba mchezaji ambaye anacheza kwenye maeneo tofauti kwa ubora mkubwa sana. Inawezekana wapo wanacheza kwenye maeneo tofauti, lakini kama ukimhamisha eneo inawezekana asikupe ubora huo. Lakini Dala anacheza kama mshambuliaji wa kati, anacheza kama second striker nyuma mshambuliaji, anacheza pia katika winga zote mbili kwa ubora mkubwa, mweke 7 mweke 11, na ana ability ya kutumia miguu yote miwili kwa nguvu ile ile. So unaenda kuongeza mchezaji ambaye unaweza ukamtumia popote na akakupa ubora ule ule kutokana na ubora wake wa kimbinu, namna ambavyo ana understand mchezo na namna ambavyo anaweza kuoperate kwenye maeneo finyu. Hii tunasema kwamba ni ubora ambao quality ambayo anaenda kuiongeza Young Africans. Ningekwambia kalba ya uongozi ni mchezaji ambaye kapita kwenye maeneo yenye pressure kubwa sana, ka overcome vitu vingi sana, many obstacles, so many circumstances. So hata Angola kuna muda unaona kwamba labda timu imeshuka ile mentality na fighting spirit, unamwona Gelson Dala anaenda kuwa motivate wenzake, anawarudishia morali, anawaambia kwamba tunaweza tukafanya hiki kwa ubora zaidi, tunaweza tukashinda hii mechi, tunaweza tukafanya hiki kitu. Na ukiangalia Angola jinsi ambavyo inacheza, ilikuwa mpira wote wanaopata wao wanamtafuta Gelson yupo wapi. Yeye sasa ndo anaamua timu anapoitoa chini na kuipeleka juu. Kwa hiyo ni kama Young Africans imefanikiwa kumpata Gelson Dala na huyu akawa ndo X-factor wao, kuna kitu kikubwa sana wenye ubora wanaenda kukiongeza, na nadhani hii pia ni miongoni mwa saini ya ndoto ya kiongozi wa Yanga. Alikuwa na ndoto ya kumleta Clatous Chota Chama, alifanikiwa akamleta. Ilikuwa kwa Stefan Zikia akamleta. Hii ni ndoto nyingine ambayo alikuwa anaiota muda na imetimizwa na Young Africans. So kwangu mimi Yanga wamepata mali, wamepata mchezaji, wamepata quality player.
Yanga wamepata mchezaji, Yanga wamepata quality player. Ni maneno ya Bakari Kasim akikufafanulia vizuri kumuhusu Gelson Dala ambaye ni nyota mwingine aliyesajiliwa na klabu ya Young Africans. Wakati watu wana mashaka mashaka au wakati watu wanajiuliza ma X-factor ni akina nani, na ikumbukwe hii leo dirisha la usajili linafungwa, lakini Bakari Kasim aliweza kutuelezea vizuri. Lakini kumbuka hii leo usajili unafungwa na wachezaji wa kigeni ndani ya klabu ya Yanga, ndani ya klabu au ligi yetu kiujumla wanatakiwa wawe 12 pekee, na Young Africans ina zaidi ya wachezaji wengi wanaozidi 12.
Yeah.
Aliweza kutufafanulia vizuri kuwa kuna baadhi ya nyota wataondoka ili baadhi yao sajili mpya kuweza kuingia kwenye mfumo, kuondoka kwa Allan Okello ambayo taarifa zake za awali au Dominic ameweza kuweka wazi kwamba anaelekea FAR Rabat, lakini uwepo wa Komara Faruku nayo kwamba ana matatizo mengine kumuondoa kwenye mfumo. Tuanze na kwa upana, umeshazungumza lakini kwa maelezo kuhusu Allan Okello kuondoka kwenye kikosi cha Young Africans, ilikuwa ni wakati sahihi au ni muda wake wa yeye kuondoka baada ya kuwa amefanya vizuri kwenye msimu uliopita?
Ya, hapo nitakujibu kwa engo mbili. Na mimi napendaga sana kuwa mwazi.
Ndio. Ndio.
Ni kwamba ukiniuliza mimi kwa maoni yangu binafsi, ni kwamba na narudia tena, nilitamani nimuone Allan Okello Starboy akiendelea kucheza kwenye ligi yetu. Inawezekana asicheze Yanga, lakini acheze timu yoyote ambayo itaenda kumuona akicheza kwenye NBC Premier League.
Ndio.
Au kama itashindikana kucheza kwenye NBC Premier League, basi acheze kwenye ligi ya Afrika Mashariki. Sikutamani kumuona akienda Afrika Kaskazini, kwa sababu mara nyingi mazingira ya nchi za Afrika Kaskazini zimekuwa hazipo supportive enough kwa mchezaji ambaye anatokea kwa Afrika Mashariki pamoja na kati yake pia.
Ndio.
Ndio maana wengi ukichukua kwenye asilimia wachezaji ambao wengi wameenda kule, waliofanikiwa ni wachache sana, ambapo wamefeli manake ni wengi. Hii inaonyesha nini? Kwamba ukanda ule sio ukanda sahihi kwa maendeleo na karia bora ya mchezaji ambaye kutoka ukanda huo. Lakini swali ambalo unaona kwamba unajiuliza, unaona kwamba inaweza ikawa sahihi kwa, yani hii bado ni maoni yangu mimi, ni kwamba anayemtaka pale FAR Rabat ni kocha Pedro Goncalves ambaye alifanya naye Yanga msimu uliopita, ambaye akawa top scorer wa timu. Kwa hiyo mwalimu anajua kwamba nitaenda kumtumia kwa njia gani na kwa namna gani nitamfanya nirudishe confidence yake na kumwekea mazingira sahihi ya kazi ili yeye aweze kunionyesha performance bora. Kwa hiyo hapo unaweza ukasema kwamba ukapata na uhakika, lakini swali kwamba yule kocha atadumu kwa muda gani?
Ndio.
Je, ataendelea kutoa kile ambacho Allan Okello atakitoa? Kwa hiyo kitu ambacho mimi nilitamani kwa maoni yangu mimi hapa kwamba kumuona Allan Okello akisalia Young Africans.
Ndio.
Lakini sasa ukienda kwenye mahitaji ya timu, ukizungumzia Yanga yenyewe, ni kwamba ukiangalia wana wachezaji wa aina moja kwenye eneo moja ambapo wanafanana kila kitu, wametofautiana basic ndogo sana. Una Albert Kangwanda, Kuna Allan Okello, hapo hapo unasikia kuna Stephane Aziz Ki. Hawa wote ni kwamba Aziz Ki anaweza akacheza, anacheza sana deep pale ndani zone 14, lakini Kangwanda pamoja na Allan Okello hawa wanafanana kila kitu.
Ndio.
Tofauti yao ni kwamba huyu mmoja ana matumizi makubwa sana ya nguvu, manake ana physical body ambayo inamfavor kwenye hizi physical contact, lakini Allan Okello aenjoy kugongana, kwa maana ile migongano ya nguvu, yani enjoy apate space na time then afanye mambo yatokee. Kwa hiyo Yanga wameamua kwamba kwa kuwa imekuja ofa ambayo tunaitaka, pesa ambayo inaweza kawa ni mara tatu au nne ya ile ambayo sisi tulitoa kwa Vipers, kwa nini uiache hela iondoke wakati kwamba unaweza ukamwachia huyu mchezaji na bado una nyota ambao anaweza akakifanya mara mbili au mara tatu ya kile ambacho anakifanya Allan Okello. Kwa hiyo kibiashara kwa Yanga wapo sahihi, kwa maana inakuja zaidi ya inatajwa zaidi ya bilioni 2.9 inatajwa kwa Allan Okello ambaye ulimnunua labda kwa milioni 600 tu. Kwa unaona hiyo faida ambayo unaipata. Alafu hapo hapo una Stephane Aziz Ki ambaye anatarajiwa pia kutambulishwa na Young Africans, ambaye pia anakupa ubora huo huo kama wa Okello kwenye eneo la namba 10. Una Albert Kangwanda ambaye pia kwamba inawezekana asiondoke Okello kusiwe na hilo pengo, lakini kwamba unaweza kusiwe na pengo ambako kaondoka Allan Okello, labda kitu ambacho utakosa ni ile depth squad, kwamba ule upana wa kikosi wenye quality kwenye eneo moja. Lakini kwa Yanga hii kwa ni biashara yenye faida kwa kiasi ambacho alikitumia kukitoa na kiasi ambacho unakuja kukipata kwa mchezaji kimekuwa ni kikubwa kuliko kile walichokitoa. Kwa hiyo kwangu mimi Yanga wafanye biashara kwa sababu ina faida kwa upande wao.
Tumalize kwa ufupi, Gelson Dala kwenye kikosi cha mwalimu Manqoba Mngqithi unaiona tukimaliza?
Ya sasa hatuwezi kupredict nafasi ya mchezaji aliyakuwa kwamba hajatrain na timu hata siku moja, bado mwalimu hajamuona kwenye uwanja wa mazoezi na bado yeye hajaonyesha kwenye uwanja wa mazoezi.
Ndio.
Lakini ukija kwenye CV, kile ambacho amekifanya huko nyuma na matarajio ya watu kwamba nini ambacho atakifanya huko mbele, unamwona kwamba Gelson Dala anacheza Young Africans vizuri tu. Sasa labda shida ije kwamba kwenye kuadapt mazingira imekuwaje, kwa sababu career yake kwa kiasi kikubwa sana ameitumia akiwa kwenye mabara tofauti na Afrika, kucheza Asia, akacheza Ulaya, aliondoka Afrika mapema sana, kwamba atakuja kuadapt vipi ya mazingira. Lakini ukiangalia Tanzania na Angola, mazingira yetu hayana utofauti mkubwa kihivyo, ni kwamba ni yale yale, imetofautiana kwenye factors ndogo sana. Kwa hiyo mimi nafasi ya Gelson Dala naiona.
Nafasi ya Gelson Dala naiona kwenye kikosi cha mwalimu mpya wa klabu ya Young Africans Manqoba Mngqithi, ambaye tayari ameanza na alianza vizuri kwa kampeni yake akimfunga mtani kwenye mchezo wa ngao ya jamii wa goli 1-0, na hii leo atakuwa na mchezo dhidi ya Namungo. Tulikuwa tunakuletea taarifa kuhusu usajili wake, lakini nikukumbushe kuwa Young Africans hii leo wana hafla kubwa ya kumtambulisha X-Factor, na miongoni mwa ma X-Factor ndo hao hao ambao wamezungumzwa. Mimi ni Hassan Sadam, nilikuwa naye Bakari Kasim, lakini uliweza kumsikiliza vizuri Dominic Salamba ambaye alifanya mahojiano na Florence Renatus, mtangazaji wetu wa hapa hapa Data Sports. Nyuma ya kamera si mwingine ni Paco. Tukutane panapo majaliwa. Bye bye.